Fahamu athari za ugonjwa wa figo kwa mwanadamu. Figo ni kiungo muhimu katika mwili wa binadamu. Kiungo hiki kipo pacha. Figo moja iko upande wa kulia na ingine upande wa kushoto chini kidogo ya mbavu. Makala hii inaangazia ugonjwa wa figo katika mwili wa binadamu. Watu wengi wamekuwa wakipatwa na magonjwa mbalimbali kama vile kuambiwa damu chafu, mara presha, na mara nyingi inatokana na figo kutokufanya kazi yake kwa ufasaha. Na hii yote hutokana na vitu ama vitendo ambavyo vinapelekea kuharibu utendaji kazi mzuri wa figo. Lakini pia kazi ya figo hususani katika mwili wa binadamu hufanya kazi ya kuchuja damu, ambapo hutoa sumu zote zilizopo katika mwili na vitu vingine vyote vilivyozidi mwilini. Na pia figo huzalisha vichocheo vya mwili, yani hormones, ambavyo ni muhimu sana katika utendaji kazi wa mwili wa binadamu. Aidha, figo husawazisha jotoridi ya mwili, ambapo ikiwa ni joto sana basi unajikuta haupati haja ndogo, lakini ikiwa ni baridi sana basi unapata haja ndogo mara kwa mara, na hii husaidia pia kuondoa tatizo la presha. Kwa kutambua umuhimu huo wa figo, unabudi kuepuka vitu vifuatavyo ili figo zako ziendelee kufanya kazi vizuri na wewe ubaki kuwa na afya njema. Sababu zinazopelekea kupata ugonjwa wa figo ni kwamba tafiti zinaonyesha kuwa watu wanaotumia vinywaji vyenye sukari nyingi wako hatarini kuharibu figo zao. Vinywaji hivyo ni kama vile soda, pombe. Hivyo basi, ni vizuri kuwa makini sana juu ya utumiaji vitu vyenye sukari nyingi. Na hivyo uvutaji wa sigara pia hupelekea kudumaza na kufanya mishipa ya damu kuwa mifinyu, kwa kitaalamu atherosclerosis. Hali hii hupunguza damu kuingia katika figo. Katika figo madhara yake hubaki mwilini na kazi nyingine zote za figo hushindwa kufanya kwa ukamilifu, na mwisho wa siku kuibuka ugonjwa mkubwa kama vile presha. Inashauriwa kwamba vyakula hivi ni kama nyama ya kuku, samaki, mboga ya spinach, karanga, mbegu za alizeti au mafuta ya alizeti ni mazuri sana kwa figo zako. Hata hivyo, ni vizuri kufanya mazoezi ili kusaidia kuyeyusha mafuta mwilini na vile vile hupelekea mapigo ya moyo na mzunguko wa damu kuwa mzuri, na hivyo basi mtu kujiweka mbali na tatizo la mawe kwenye figo. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Teresia Mrema.